E bwana, siku ya jana Harmonize alikuwa anafanya show yake ya pili akiwa nchini Marekani, ambapo show yake ya kwanza alifanya Ohio, lakini pia show yake ya pili ilikuwa ni katika mji wa Houston. Na of course ni moja kati ya show ambazo pengine alijaza sana na alikuwa na shangwe la kutosha, lakini mbaya zaidi aliweza kudondoka kwenye wakati ambapo anaendelea kutumbuiza na akaumia vibaya sana. Na siku ya leo yeye mwenyewe ameweza kushare video kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameumia kwenye upande wa mguu, pengine labda hata mikononi, lakini ameonyesha kwenye mguu. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Aye bwana, Harmonize tuseme kama ana bahati mbaya hivi. Tunaweza tukasema hii ni bahati mbaya kwa sababu sio mara ya kwanza kwa yeye kuanguka. Lakini kwa hii show ambayo ameanguka huko nchini Marekani inaweza ikawa ni kama show yake ya tatu au ya nne kudondoka, kwa sababu tulianza na ile ya Yanga Day ambapo hii tuseme kama sio kuanguka, the way ambavyo alitoka juu ni kama yani walivyomshika kwenye zile kamba na nini, kwa hiyo alidondoka tu kidogo kwa sababu ya unaona mtu ametoka juu and then alikuwa anataka kutoa chini. Lakini show ya pili ilikuwa ni show yake ambayo aliteleza. Ile ilikuwa ni show ambayo alifanya kama sikosei, ilikuwa ni Mtwara. Yes, alianguka. Lakini pia show ya tatu ni show hii hapa ambayo mimi nimeweza kuifahamu, ni show hii ambayo ameifanya Marekani kwenye mji wa Houston. Of course, sasa hivi tunafahamu Harmonize hayupo nchini, yupo kwa ajili ya kuendelea na harakati zake za kimuziki, na this time ana tour yake ambayo anaifanya katika mji wa, I mean, katika bara la Marekani, lakini pia kama haitoshi atakuja kufanya show pia Europe na atakuja kumalizia Afrika, ambapo mpaka hivi sasa nimeona kuna show moja tu ambayo ataifanya, lakini bado pengine show zitaendelea kwa sababu ni ratiba tu ambayo ameiweka ambayo anayo mpaka hivi sasa, na pengine ratiba ikiendelea kupata shows nyingine na akaziweka wazi, lakini mpaka hivi sasa show ambayo atamaliza Afrika itakuwa ni show moja tu. Lakini kwa upande wa Marekani ana show nyingi sana na mpaka hivi sasa ndio show mbili tu ameshaweza kuzifanya. Lakini pia mpaka kufikia Europe napo ana show nyingine nyingi ambazo atazifanya. Harmonize bana, kama ambavyo unaweza ukaona kwenye video hapo, ameanguka kwenye stage wakati ambapo ana perform. Of course video tulijaribu kuitafuta wakati ambapo anaanguka, lakini tumeikosa. Tuna hii video ambayo yeye mwenyewe ameamua kuishare ambayo ameumia kwenye upande wa mguu kama ambavyo unaweza ukaona. Show hii bwana, ikiwa ni show ya pili, ambapo show ya kwanza kila mtu alikuwa anaongea la kwake. Watu wanasema show hajajaza show, kwamba bwana Makonde ametoka Tanzania na kwenda Marekani alafu anaenda kufanya show ya watu watatu na vitu kama hivyo. Lakini uhalisia pengine yeye mwenyewe ndo anafahamu, kwa sababu tuliongea na moja kati ya watu ambao mara nyingi huwa wanamsemea sana Harmonize, Mwijaku. Yeye akasema bwana Harmonize anafanya show za watu wachache wachache tu, yani kwamba ni show zile za VVVIP, yani kwamba unakuta kuna show ana watu 50 tu, na hata hiyo show ambayo ameifanya hiyo ambayo watu wanasema bwana hajajaza ni show ambayo waliingia watu wakubwa, wameingia pale ma secretary sijui wa Microsoft sijui watu sijui wa Apple walikuwepo pale, wale viongozi wakubwa. Huku akiendelea kurushiana maneno na Baba Levo, Baba Levo akiwa anashare baadhi ya video ambazo zinaonyesha watu wako wachache hivyo. Akadi anasema kuna video moja ameiweka, jamaa mmoja anaonekana kama ana mapengo fulani hivi kwenye hiyo show alikuwepo, alafu akaandika pale chini kwamba bwana hawa ndio masecretary wa Apple sio wa nini, yani akawa ameandika hivyo kama anakejeli show ya Harmonize. Of course mimi nadhani badala ya kukejeli, badala ya kumkataa Harmonize, tungeendelea kumsupport Harmonize kwa sababu kwa hatua ambayo ameipiga mpaka hivi sasa, main, yani watu wengi ama wasanii wengi mpaka sasa hivi bado hawajaweza kuthubutu, kwa sababu hata kama show itakuwa haijajaza, lakini yeye tayari ameshakunja mpunga wake na hajafanya show hapa Tanzania. Tuseme labda amefanya Morogoro huko, amefanya Kigoma, yuko Marekani, miji ya watu bwana. Kwa hiyo kama hata hao ambao wanaingia That means wanamuelewa Harmonize, that means wanamkubali Harmonize ama wanatambua muziki wake. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza kumbeza sana Harmonize na kusema kwamba hajajaza ama na kusema vitu gani na vitu gani. Badala yake ni kusapoti ili kuendelea basi hata Harmonize pale ambapo anaendelea kupata faida, umaarufu zaidi. Hii itasaidia kuweza kuwapush wasanii wengine kwa sababu yeye sasa hivi ni CEO. Usimuongelee kama ni msanii tu wa kawaida, ni CEO ambaye anamiliki wasanii ambao yeye mwenyewe anawasapoti. Kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide pale tayari ana mtu kama Country Wizzy, yupo Angela, yupo Ibra, yupo pale Chidi. Man, unaweza ukaona hapo ni jinsi gani ambavyo ameweza kuokoa vipaji hivi vyote ambavyo pengine vingepotea tu kwa sababu ya kukosa pesa ama kukosa mwekezaji ambaye anaweza kasimamia vipaji vyao. Kwa hiyo yeye ameamua kujitosa na kuweza kuwasimamia hawa watu kuhakikisha wanatimiza malengo yao, ndoto zao. Kwa hiyo nadhani hapo watu wanielewe vizuri, eh? Sawa, yani tuache habari za kubeza beza tu kila kitu ama kila kitu ambacho mtu anafanya tunaangalia kwa upande wa ubaya tu. Yani sehemu mbaya ndo sisi tunachukua, alafu sehemu ambazo mtu anafanya vizuri kusifia hamtaki. Hii haijakaa sawa, kwa sababu siku nyingi tumekuwa tukililia kuhusiana na wasanii kusapotiana, lakini pia uzalendo wa kusapoti vya kwetu. Sasa kama hivi Harmonize ametoka ameenda zake huko Marekani, alafu watu wanaanza kubeza badala ya kusapoti wakati ni mtu wa kwetu kabisa, hii itakuwa sio nzuri, kwa sababu kwa upande wa Nigeria wenzetu wameendelea kidogo, wamekuwa wakisapotiana sana. Tunaona mwanadada kama Tems, yeye kwa upande wake amepewa support kubwa sana na Wizkid, mpaka hivi sasa amepata nafasi ya kuingia kwenye album ya CLB ya kwake Drake. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo support kwa wasanii wetu inahitajika, support kwa vilivyo vya kwetu ni inabidi iwe kubwa sana. Of course unaweza uka drop comment yako na ukaniambia kuhusiana na Harmonize kuweza kupata ajali hiyo hapo, kama utampa pole, kama utaweza kwa sababu ndio ajali kazini tunasema, na yeye ameumia akiwa kazini, kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Of course anaendelea vizuri kama ambavyo unaweza ukamsikia mwenyewe kwenye video hapo akiwa anaongea, kwa mambo yanaweza akawa sawa na akaendelea na show zake, kwa sababu hajaumia sana sana sana, ameumia tu kidogo kwenye upande wa mguu. Kwa hiyo show zinaendelea na ratiba yake bado inaendelea kuwa pale pale ambapo yeye mwenyewe ametuarifu. Bana, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maaresh kinoma noma. Nikwambie tuendelea kufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambapo sisi tunatumia Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube usiache kusubscribe hapo na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media, pale ambapo sisi tunakuwekea taarifa yoyote, lakini pia interviews mbalimbali unaweza kupata taarifa na kuwa wa kwanza kabisa kuweza kutazama exclusive interview ama story yoyote. Mimi naitwa Merado na hivi ndivyo ambavyo na sign out. Ciao.